Kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Comrade Oddo Mwisho wamefanya ziara ya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya Madaba, na hii hapa ni shule mpya ya sekondari ambayo ipo katika kijiji cha Lilondo kata ya Wino, mradi ambao umegharimu kiasi cha shilingi milioni 560.
Ninatoa shukurani kwa niaba ya wanakijiji cha Lilondo, pia viongozi wa kata kwa jambo hili lililofanyika hapa kwetu. Tunasema asante. Salamu hizi tufikishie kwa rais, mwambie asante, asante. Kwa Kiruga titi ya tuhongize.
Hao hapa ni wananchi wa kijiji cha Lilondo wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuwaletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ambao wanakwenda kutatua changamoto wanafunzi kusafiri umbali mrefu.
Neno kubwa kwetu sisi wanakata ya Wino ni kusema asante sana. Hilo ndio neno la msingi kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi alizotuletea kwa ajili ya vijana wetu na wajukuu zetu.
Kwenda umbali mrefu, si kama sisi wazazi ndio tunayepata shida, tunatoa gharama kubwa kutoka hapa kwa mfano kwenda Wino, alafu achana na hivyo usimamizi wa watoto unakuwa haupo makini kwa sababu wanakuwa mbali na sisi.
Tuendelea kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kazi nzuri ambazo anazifanya kutuletea fedha mbalimbali za miradi mbalimbali ya maendeleo. Amefanya mambo makubwa. Hapa kaleta fedha kama tunavyoona zaidi ya milioni 500, lakini katufanyia mambo makubwa katika wilaya hii. Katujengea miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya afya, zahanati, vituo vya afya, hali kadhalika umeme, mambo mengi kayafanya.
Kwa nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata uwezeshaji wa shule kama hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kata ya Wino huwa wanajitolea sana kufanya kazi, na iko mifano ya wazi kabisa. Nyuma ya majengo hayo utaangalia kule nyuma kuna majengo yaliyojengwa na wananchi na mengine yako maeneo mengine yamejengwa na wananchi kwa nguvu zao. Lakini baada ya kupata fursa hii ya kupata fedha hii ya ujenzi wa sekondari ya moja kwa moja bila michango ya wananchi, wananchi kwa ujumla wamefurahi sana.
Baada ya kukagua ujenzi wa shule hiyo, wajumbe wa kamati ya siasa wapata nafasi ya kutoa ushauri kwa wananchi wa kijiji cha Lilondo, huku msisitizo ukiwa ni kutunza mradi huo pamoja na miradi mingine ambayo italetwa katika kijiji hicho.
Tulinde miradi hii. Miradi hii ni ya kwetu. CCM oye! Dr. Samia atakuja kusoma hapa? Mheshimiwa mbunge atakuja kusoma hapa? Mheshimiwa diwani atakuja kusoma hapa? Ni sisi na watoto wetu ndio tutasoma. Tulinde miradi yetu. Yaani hii kiongozi wa tawi, wa kata mpaka wa wilaya, kila mmoja awe mlinzi wa mradi huu. Sio mradi unaisha na mtu naye nyumba yake inaisha kule nyumbani. Hapana. Miradi hii tuilinde sisi wenyewe, ni ya kwetu. Lakini mwenyekiti pia uniridhie kipekee nimpongeze mkurugenzi mtendaji na wataalamu wake. Wanafanya kazi kubwa sana. Kwenye BOQ sidhani kama kwenye jengo la mkuu wa shule kulikuwa na choo, lakini mwenyekiti umekuwa ukituongoza na unawapongeza sana wanavyojiongeza kuweka mazingira wezeshi kwa watumishi ili waweze kuwatumikia vyema wananchi.
Pongeza rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo anaendelea kuzileta ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma, lakini pia katika halmashauri ya Madaba. Ameleta fedha nyingi sana ambapo leo tunaona mradi huu wa ujenzi wa shule unaendelea hapa. Lakini pia niwapongeze wananchi kwa kuendelea kujitoa. Mnajitoa, tumepata taarifa kwamba mmesaidia kusafisha ile eneo lakini pia na kuchimba msingi. Hongereni sana, lakini kubwa zaidi ni waombe muendelee kusimamia ujenzi huu, lakini pia muendelee kuitunza na kuilinda miundombinu hii.
Comrade Oddo Mwisho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, amesema kamati ya siasa imeridhishwa na utekelezaji wa ilani katika ujenzi wa shule hiyo, hivyo amewataka wananchi wa Lilondo kuwa waadilifu katika miradi ya serikali.
Pongeze sana mradi huu mkuu wa wilaya, sisi tumeridhishwa sana kamati ya siasa, umekwenda vizuri. Kwa hiyo hapa sisi tumeridhishwa, kamati ya siasa imeridhishwa sana, kwa sababu tunaona nyinyi kweli mna nia ya huu mradi ukamilike. Ukigeuka huku matofali yapo, ukigeuka huku unakuta nondo zipo, ukigeuka huku boriti zipo, kenchi zipo, yani kila aina ya material ya kazi yapo site. Lakini pia nyinyi wenyewe mna ari ya kufanya kazi. Wenzangu mmesikia hapa wamesema hizi fedha zilizoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni fedha za serikali kama tunavyotamka wengi, lakini tafsiri sahihi hizi fedha ni za wananchi, zimetokana na kodi zetu. Wewe ukinunua chumvi kuna kodi unalipa pale, ukinunua sabuni kuna kodi unalipa pale, Kinunua mafuta una kodi unalipa. Ile kodi ile Mama Samia Suluhu Hassan kupitia watendaji wa serikali ndo wanakusanya naingia kwenye kapu la taifa, na hatimaye anazitunza Mama Samia Suluhu Hassan na baadaye anazigawanya kwa wananchi. Kwa hiyo ile kodi tunalipa inarudi kwa mtindo huu wa miradi badala ya kumgawia mwananchi mmoja mmoja. Sasa hizi fedha zimeletwa na kwa kupitia mpango huu wa force account ndio umetolewa mwongozo kwamba lazima wananchi washirikishwe. Hizi kamati hazijaundwa kama mapambo. Hizi kamati zimeundwa kwa malengo maalum kwamba wananchi wajue huu mradi ni wa kwao na utapoanza ni waanze nao na wakimaliza wamalize nao. Kwa hiyo walinzi wakubwa wa rasilimali ya mradi huu na miradi mingine ni wananchi namba moja.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.